Habari yako rais wa wachambuzi wote wa muziki wa dansi nchini Tanzania,
Sasa mimi nashukuru Mungu, heri kabisa.
Rajabu Zomboko.
Naam, naam.
Leo umeokota milioni 1 taslim pale mbele ya wadau wa muziki wa dansi, mashabiki, wapenzi, wanamuziki, watangazaji wenzako, wanahabari wote kwa ujumla, pamoja na viongozi wa kiserikali. Hongera bwana.
Nashukuru Mungu bwana.
Jina lako limekuwa likikua sio nchini tu bali hata kwenye mataifa mengine kutokana na kupigania kwako muziki wa dansi. Ili umeguswaje kwa kweli?
Leo nimeguswa sana. Unajua mimi nimeanza kuchambua muziki wa dansi toka mwaka 2000. Lakini sijawahi kupata tamasha nikapata tuzo ya pesa kama leo, kwa sababu naibu waziri Mwana FA 500,000, mkuu wa mkoa wa Tanga mama yetu Batilda Buriani 500,000. Yani nikasema kweli leo mambo mazuri. Yani wanasema vumilia, ukivumilia kumbe unakuja kuvuna. Wameona hadhi yangu, wameona hadhi ya muziki wa dansi kwa vitu ambavyo nimevifanya leo. Nafikiri umeviona surprise nilizozifanya, wakajua kabisa kweli huyu ni rais wa wachambuzi wa muziki wa dansi na anastahili kupata huu mzigo.
Kumbe hukukosea kuamua kulitetea dansi kwa kiasi chako.
Kwa sababu unajua kila kitu ukitetea lazima uwe unakipenda. Sasa mimi dansi nalipenda sana. Mimi dansi naweza nafanya, mimi nimeanza kuchambua muziki ujue bila kulipwa. Nimezunguka mimi redio nyingi silipwi. Heshima ya kwanza mimi ya kulipwa pesa ni hichi kitu ninachofanya kazi Radio 1. Ndio sehemu ya kwanza mimi kulipwa pesa. Lakini sehemu zingine zote ulikuwa unasikia nachambua, mimi nilikuwa nachambua bure tu. Ndio maana unaona hapa Radio 1 nafanya kazi vizuri sana kwa sababu wao wamejua thamani yangu mpaka wananiwekea pesa.
Zile nyimbo zote ambazo zipo kwenye zile flash ambazo umewapa waheshimiwa pale, ulizikusanya kusanyaje? Maanake ni nyingi kweli kweli, tangu mwaka ambao Moshi William anaanza kuimba mpaka anakoma kuimba. Umezikusanyaje?
Mimi si ndo rais wa wachambuzi wa muziki wa dansi nchini. Kwa hiyo najua mimi Moshi aliingia mwaka 82, najua album la 82 liko lina nyimbo ngapi, la 83 lina nyimbo zipi, la 85, la 87, la 90, la 2000, mpaka mwaka aliofariki 2006 akatoa album. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba mimi naangalia Moshi alitoa album mwaka huu, nyimbo hizi naziweka. Basi kitu kishakijua kikusumbui.
Kile kitita cha shilingi milioni 1 ni somo. Unataka wanahabari wenzako hususan wanaopigania nao muziki wa dansi wajifunze nini zaidi kutoka hapo?
Wapiganaji wa muziki wa dansi tunajua tupo wengi. Tupo wengi, tuna mkubwa wetu ambaye ndio mwanzilishi yeye katika uchambuzi wa muziki wa dansi, Masudi Manju. Tunaye Stazo, tunaye Adam Zuberi, tunaye Jimmy Chika, tunaye kijana wetu naye anachipukia Dakota, na Kasesa, wengi wengi tu wachambuzi wa muziki wa dansi na wanafanya vizuri tu. Kwa sababu sasa hivi unajua uchambuzi wa muziki wa dansi tofauti na sisi. Sasa hivi wachambuzi wa muziki wa dansi unajua ni rahisi kuliko wakati ule. Wakati ule utapata wapi bila kuwa nacho kichwani? Lakini sasa hivi ukienda mitandaoni unaokota okota, ila una hatari uchambuzi wa mitandaoni ule unaokota okota, mtu akikuingiza chaka unaingia. Lakini mimi hata nikichungulia mtandaoni uniingizi chaka, najua huyu kapatia, huyu kakosea.
Kufuatilia muziki wa dansi na kutumikia ni ngumu kidogo, kwa sababu kuna wakati unakatisha tamaa kutokana na wenyewe wana muziki wa dansi kuto kukupa ushirikiano wakati mwingine tofauti na aina nyingine za muziki. Ili alikuwahi kukukatisha tamaa wakati uko kwenye harakati zako hizi?
Halijanikatisha tamaa kwa sababu nachambua kitu ninachokipenda. Kwa hiyo mimi hata ukiniudhi sasa nakipenda. Sasa na mke wako au mwanamke mme wake hata akikuudhi, si ndio uko naye sasa? Ndio mke wako, ndio mume wako, utafanya. Sasa mimi muziki wa dansi ndio mke wangu. Kwa hiyo na kunikera kusema kweli inakuwa ngumu, kwa sababu nashukuru mimi wanamuziki wa dansi wananiheshimu. Wote wananiheshimu. Mpaka nikienda FM Academia, nikienda Bogos, hizo bendi za Kongo, kote nikienda wananiheshimu. Kote sijapata changamoto mimi ya kudharauliwa na mwanamuziki yoyote wa muziki wa dansi. Labda nidharau nikiwa sipo. Lakini nikiwepo hawanidharau, kwa sababu mtu mwingine anaweza kukudharau ukiwa haupo. Sasa hata hujui. Lakini nashukuru wanamuziki wa dansi wote wananiheshimu. Unaona kama leo mimi nimempigia simu mzee Steven Iza kutoka Tanga. Amekuja yule mzee anaumwa, lakini ananiambia bwana Zomboko na kuheshimu, itabidi nije tu. Mwingine angempigia asingekuja hapa.
Lakini wanajua kabisa mimi nawatetea. Kwa mfano kama mzee Steven Hiza, katika watu ambao tumempigania sana kuhusu wimbo wake Tanzania ya pendeza ni mimi na Stazo, kina Masudi wote. Amepata pesa yake milioni yake 50 aliyopewa na Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Sasa muulize bwana, Zomboko alishawahi kukupigia simu siku moja kukuuliza kuhusu hizo hela? Wala sijamuuliza, na leo nimempigia. Alivyokuja sana mbele, Zomboko bwana unanipigania, alafu mimi sijui akili yangu ilikuwa unajua mtu mzima. Nimepata ile milioni 50 hata sikukumbuka hata 10,000. Nikamwambia, baba, wewe ndio hela zako, sisi bado tunatafuta. Hiyo ni haki yako, riziki yako, sisi tumekupigania upate. Kwa hiyo unaona wanamuziki jinsi wanavyoniheshimu.
Hale Festival leo imefana na Dr. Abasi amefanikiwa. Wewe kama mdau wa muziki wa dansi, mpiganaji wa muziki huu, mwanaharakati mkubwa kweli kweli hapa nchini, una lolote la kusema hususan katika kumuunga mkono Dr. Abasi?
Dr. Abasi, sina maneno mengi. Neno moja tu, Dr. Abasi ameweza. Tena ameweza sana, kwa sababu Hale niseme mji mdogo tunasema, lakini watu waliojaa hapa, hata mjini wewe unakwenda maji wa dansi mjini, watu wengi bendi kwenye matamasha wengine watu hawaingii mjini. Tamasha bei gani? Bure. Mjini tamasha bure, lakini watu hawaji hivi. Hapa kiingilio 10,000 ujue, na watu wamejaa. Sasa unaona kitu hicho. Kwa hiyo Dr. Abasi tunamshukuru sana. Kwanza yeye ni mwana Hale, ameheshimisha Hale, amemheshimisha Moshi William. Watu wengi Moshi William walikuwa wanamjua akiwa Hale, walikuwa hawamjui Moshi William wa Dar es Salaam. Lakini leo unaona makala imetengenezwa ile, watu wamemuona Moshi, wamemjua, kumbe mwanetu alikuwa hivi. Kwa hiyo Dr. Abasi anastahili pongezi sana, na tunamuomba alilete tena hata Dar es Salaam. Mwakani ni miaka 20 ya Moshi mwakani.
Za chini ya kapeti ni kwamba tamasha hili linakuja huko Dar es Salaam. Una lolote la kuongeza?
Niwaambie tu watu wa Dar es Salaam, kwa watu waliojaa hapa Hale, hapo huko msipojaa, ina maana Hale itakuwa kubwa kuliko Dar.
Unashauri nani asikose kwenye tamasha la Dar es Salaam?
Hapa sisi tulikuwa hapa Hale tulikuwa na mkuu wa mkoa wa Tanga, Mheshimiwa mama yetu Dr. Batilda Buriani. Sasa kwa ninavyomjua mkuu wa mkoa wetu Mheshimiwa Chalamila, lazima atie timu. Kwa sababu Chalamila namjua, nishamuita katika kipindi changu Radio 1 cha 4TZ, na alikuja na anaimba zenyewe na tulicheza pale. Kwa hiyo Chalamila naye ni mtu wa muziki vile. Na hata akisikia kwamba lilikuwepo huku na mkuu wa mkoa wa Tanga alikuwepo, na yeye Chalamila lazima atatia timu na wengine wote, na mdau wa muziki wa dansi, matukio kama haya lazima uje, kwa sababu hapa ni Msondo nasikia lazima uje. Wewe unaona kwa mfano kama viwanja vya Tanzania vya mpira, mechi ya Simba na timu zingine, Yanga na timu zingine, watu hawajai uwanjani. Lakini kucheza mechi ya Simba na Yanga watu wanajaa. Kwa hiyo Msondo na Sikinde kipo, unakosaje kuja Msondo na Sikinde? Na tamasha nimefurahi kuweka na Sikinde kwa sababu Sikinde ndo aloweka chachu ya Moshi kutunga nyimbo nyingi. Bila Sikinde Moshi asingekuwa anatunga, lakini akisikia Sikinde ametunga nyimbo mbili tatu, yeye anatunga 7, 8. Albamu 20 unajua Moshi ameshiriki kwenye albamu 20. Kuna alizotunga, zingine hakuimba, zingine kaitikia, zingine katuma, zingine wametunga wenzake, albamu 20. Sio mtu wa mchezo. Kwa hiyo wewe unakosaje?
Kuna vitu vingine ambavyo watu huwa hawavijui. Mimi binafsi nakiri niseme tu kwamba wewe leo ndio umenifungua kwamba kumbe ule wimbo ambao nilikuwa nikidhani labda Fresh Jumbe ndo mtunzi, kumbe ni wa TX Moshi. Vitu kama hivi wewe unafanyaje? Unapekua, unauliza, unavijua tu kwa sababu mwenyewe ulikuwa na mapenzi ya muziki ama ni vipi?
Sasa wakati unachezwa wimbo, wakati unarekodiwa wimbo huo, mimi nilikuwa nipo, ndo hapo nilikuwa shabiki kindaki ndaki wa Msondo. Ilikuwa kila sehemu. Kwa hiyo nilikuwa naona ule wimbo anavyorekodi, wanavyoimba siku zote anaimba Moshi Moshi Moshi. Ulivyokuja kurekodiwa kwenye redio akaimba nani Fresh. Sasa wakati huo sikupata muda wa kuuliza kwa sababu wakati huo alikuwa ananijua nani, nilikuwa siwezi kuuliza na siwezi kupata sababu. Lakini baadaye huko mbele nilipoanza uchambuzi ndio nikawauliza. Mpaka Fresh nilimuuliza. Akaniambia mimi nimepewa tu na wale wazee. Asema na mimi roho imeniuma. Ila sasa nishakwambia imba utafanyaje? Sasa Moshi mimi alikuwa rafiki yangu sana. Lakini nimeambiwa niimbe, nikaimba. Nikajua labda kuna labda Moshi labda wameona labda sauti ilikuwa imekataa nini. Wakanipa nikaimba. Lakini niliumia na mimi, anasema Fresh Jumbe.
Kwa kumalizia tu neno la mwisho labda una ambalo unapenda labda watu walisikie kutoka kwako.
Kutoka kwangu niwaambie tu watu tupende muziki wa dansi. Muziki wa dansi ndio muziki mama bwana. Wewe umemwona Steven Hiza ana miaka karibu 80 lakini kaja akachukua maokoto. Sasa unazungumza kuhusu muziki wa dansi bwana. Muziki wa dansi ndio muziki unapatikana kila siku. Jumatatu, Jumanne, Jumatano, Alhamisi, Ijumaa, Jumamosi, Jumapili mpaka Jumatatu. Akija mgeni wako Dar es Salaam anatoka mkoani au nje, akikwambia nataka kwenda muziki, utampeleka wapi?
Wa dansi.
Hakuna muziki mwingine, ni dansi tu. Kwa hiyo watu tupende dansi, na dansi lina mafunzo, nyimbo zina mafunzo, hazina maneno ya ajabu ajabu. Lakini nyimbo zingine tuwashauri vile vile vijana wetu Bongo Flava wana melody nzuri, wanaimba vizuri, watengeneze nao na matukio sasa hivi. Japo wanaenda na hawa vijana hawa, lakini watengeneza nyimbo. Unaweza kutengeneza nyimbo ya Idi, ya Christmas, ya nini, ili ikifika ile sikukuu ichezwe, ucheze wimbo wako. Watengeneze na nyimbo nyingi, watengeneze hizi za kwao, afu watengeneze na nyimbo zingine vile vile, kwa sababu watoto siku hizi wanaimba nao, wana sauti nzuri, wana sauti nzuri sana. Kwa mfano kama ukisikia wimbo wa nani wa Mbosso ule Power, ule bonge la wimbo ule, kama ndo unautia kwenye dance afu unaupiga na magita ule, we he, kivumbi. Basi inatosha kivumbi, kula chuma hii.